Control issue ya scrap metal.
Naam, na Michael Apayo pamoja na mkewe Susan Chebet walifanikiwa kuepuka kifo kwenye tundu la shindano waliposhambuliwa na simba wiki jana. Wawili hao walikuwa wakitafuta kuni wakati mnyama huyo mwituni alitokezea ghafla na kuwashambulia. Japo wangali hospitalini, jamaa zao wamesifia juhudi za mkewe za kuepuka kifo kutoka mnyama huyo, huku akiwa na matumaini kuwa watapona. Michael ambaye japo angali hajapona vizuri amelazimika kuruhusiwa kwenda nyumbani ili kuangalia wanao ambao wangali wachanga. Jamaa na marafiki wanalitaka shirika la huduma kwa wanyamapori kuwapa fidia.
Huyo mnyama alitumiza sana, tukapata majeraha mabaya mabaya. Mimi nilipata nafuu kiasi, ndio maana niko hapa. Lakini hapa kwangu mke wangu nikamwasha huko hospitali, bado yeye anapokea matibabu huko.
Alikuwa katika ile tu shughuli yake tu ya kawaida ya kwenda kutafuta kuni, ikatokewa na mnyama na akaweza kupambana na hii mnyama kwa sababu alisaidiana na bibi yake.
Kuna wahusika mara mbili, kuna upande za mzungu na KWS. Sasa hatujui ni nani atahusika na hii mnyama, ituondolee, tuache kuwa na wasiwasi. Siku hizi hatuchoti maji pale, hatuendi kuni, hata huwezi tuma mtoto kwenda kuchunga, ni shida.
Na mpaka sasa hatujapata ripoti kamili kutoka kwa Kenya Wildlife Service waambie community simba mahali ilipo, kama simba imeshikwa ama bado, kwa sababu ile ripoti tunapata ni kwamba hiyo simba ilitoka sehemu za Samburu ikakuja mpaka huku.
That one they confirmed because it had a collar. It was being monitored, and it was from Lewa. So that one was being monitored. They were monitoring the lion. And after there, they found the dead lion, but the collar was missing.
Mwanamume mwenye umri wa miaka 55.